Mama, yelele mama, yelele mama.
Gumbuto, twende.
Kuna vitu vinanichanganya kabisa katika akili yangu. Hili swala linawezekana vipi? Eh? Katika kaburi la dada yangu nakuta vitu ambavyo havieleweki. Kweli? Eh? Yaani naenda kuangalia kaburi la dada yangu nakuta kuna kibuyu, kuna mshumaa, kuna kaniki. Hili swala linawezekanaje shemeji?
Shemeji, wahenga huwa wanasema kuwa usilolijua ni sawasawa na usiku wa giza. Yale ambayo unayaona pale kaburini yale, zile ni mila na desturi za kijiji chetu. Umeona ile, umeona kibuyu, umeona chungu, umeona mshumaa na kaniki ambayo unasema wewe umeiona. Zile ni mila tu shemeji yangu.
Kwa hiyo shemeji, unataka kuniambia kwamba hivi vitu vyote vinavyotokea ni mila?
Shemeji, hayo ni machache tu, na kuna mengi bado utayaona.
Mama,
Habe mwanangu.
usiku wa jana nimeota ndoto mbaya sana mamangu. Na nilipojaribu kumuelezea mume wangu, Haiti alisema ni ya kawaida. Lakini kilichonishtua zaidi, nimeota kuna mtu ameniambia imebakia siku moja tu na nashindwa hata kuelewa.
Yaani mwanangu, unajua unaumia sana. Na unavyoumia wewe ndo naumia na mimi. Sasa nachokwambia inabidi twende kwa mganga.
Mama, kwa mganga tena?
Na hapo shemeji bado, kwa sababu kwa mila za kijiji chetu huwa ni mpaka zipite siku 40. Baada ya hapo utaona kaburi lile jeupe, hakuna chochote pale.
Kwa hiyo shemeji, unataka kuniambia kwamba hivi vitu vyote vinavyotokea ni mila?
Yelele mama, yelele mama.
Mimi namuona dada yangu na juu ya kaburi kwamba yani hivi vyote ni mila.
Sawa.
Ila shemeji, kuna swali nahitaji kukuuliza na naomba unisikilize kwa makini sana. Hivi dada yangu alikuwa ni mke halali wa ndoa au alikuwa ni mchepuko tu?
Kwa nini umeniuliza hilo swali?
Kwa sababu nashindwa kuelewa. Yaani dada yangu amekufa hata 40 yake bado haijaisha. Leo hii una mwanamke mwingine. Sasa huenda dada yangu alikuwa mchepuko afu mimi nilikuwa sijui. Kwa hem, jaribu kuniambia.
Shemeji, kwanza nikutoe wasiwasi. Dada yako alikuwa ni mke wangu halali wa ndoa.
Yelele mama, yelele mama,
Dada yako ni mwanamke ambaye nilimpenda kuliko wanawake wengine wowote wale. Yaani ungeniwekea mama yangu mzazi hapa na dada yako, ningemchagua dada yako.
Kwa mganga. Kwa sababu wewe ndio unaopata shida na mimi ndio ninayepata shida. Sababu ukiumia wewe ndio naumia mimi. Sababu yule mumeo hana matatizo yote, haumii chochote. Kwa hiyo ulale hapa, kesho twende kwa mganga.
Lakini mama, sijamuomba ruhusa mume wangu, nawezaje kulala hapa?
Utamwaga siku nyingine. Lakini kwa kesho, leo ulale hapa, kesho twende kwa mganga. Nimemaliza.
yelele mama, yelele mama.
Sawa mama, nimekuelewa. Nitalala kwa sababu mimi ndo ninayeumia zaidi. Nitafanya hivyo mama.
Sawa.
Aliondoka kipindi ambacho bado ninamhitaji, kipindi ambacho bado ninampenda. Alikuwa ni ubavu wangu. Mimi nikilala hapa, yeye amelala hapa. Nikiamka tumeamka pamoja. Anafariki siku ya kwanza, siku ya pili tunamzika. Ule usiku tu wa siku ya pili mimi sikuweza kulala. Siku ya tatu inabidi nioe mke mwingine. Sio kwa nia mbaya shemeji, ilikuwa ni kwa ajili ya kuniliwaza, kwa ajili ya kupunguza tu yale maumivu ya kumpoteza mke wangu. Alafu kuna mahali natakiwa niende. Ninafikiri kuwa tuende wote. Jiandae, baadaye kuna mahali nataka nikupeleke. Kuna mengi unatakiwa uyaone shemeji. Kuna vingi vya kujifunza. Sawa.
Kaka, kaka, kaka Mwaki.
Yelele mama, yelele mama.
Wewe umetoka wapi sasa hivi?
Nilienda tu hapo kwa rafiki yangu, sio mbali.
Na ulimwaga nani? Toka asubuhi mtoto wa kike hujafanya kazi yote hapa nyumbani. Haujapika, haujaosha vyombo, hujafagia uwanja, unakwenda kwa rafiki yako. Ina maana wewe rafiki yako hajui kama unaishi na watu, na hajui kama una kwenu, na hafahamu wewe kwenu una kazi za kufanya. Umekuwa, si ndio?
Karibuni,
Asante.
Asante.
Mganga, mimi nimekuja, nimemleta binti yangu. Ana matatizo. Toka funguliwa azima yake na mume wake imekuwa ni shida kubwa sana. Anasumbuliwa sana na majini. Kwa hiyo nimemleta kwako ili tupate msaada.
hamjapotea, mmefika mahali sahihi.
Basi ngoja niwaite walimu wangu ili mzungumze nao.
Sawa.
Kilongo, kilongo mama, kilongo majini ma imefika. Kilongo, kilongo mama, kilongo majini mama imefika. Ai kilongo, kilongo, kilongo majini mama imefika. Acha! Mama, kuna matatizo makubwa sana.
Naomba unisikilize kwa makini. Ni kweli umekuwa, nimekuuliza, kiumri umekuwa, lakini bado wewe ni mdogo kwangu. Nahitaji heshima. Usiombe mimi nikuguse kwenye mkono wangu. Serikali itanichukia. Naomba ujirekebishe. Sijapendezewa na tabia yako uliyofanya leo.
Kwani kaka umekaa hapa kwa muda mrefu sana?
Ndio. Naomba ukaandae chakula, nina njaa sana. Toka asubuhi sijala.
Ah, sawa. Lakini upo sawa eh? Kaka Mwaki. Kaka. Kaka Mwaki.
Nipo sawa. Nipo sawa, usijali.
Hebu weka mkono wako hapo kwanza. Lete mkono binadamu, usiogope. Mama,
Abe,
matatizo ya binti yako ni makubwa sana. Na matatizo yote yanasababishwa na mume wake.
Mganga, sio anayeumwa mume wake, mwenye matatizo ni huyu.
Mama, wewe ndio hujanielewa mimi. Nasema hivi, matatizo yote ya binti yako anayesababisha ni mume wake.
Kivipi?
Nendeni nyumbani, mimi nitakuja na mtashuhudia kila kitu.
Yelele mama.
Dada yangu, upi ukweli uliojificha?
Yelele mama.
Kuwa makini, maana huyo kijana si mtu mzuri.
Koku.
Hivi ni kweli akili zangu za uchovu wa safari au shemeji yangu kuna kitu ananificha?
Mwanangu Adela, unamjua huyo kijana?
Ndiyo baba. Huyo kijana namfahamu, lakini ni mgeni hapa kijijini. Nasikia amefikia hapo kwa mzee Mbege.
Mzee Mbege. Kwa hiyo baada ya hapo ulimfanya nini?
Nitamfanyaje mzee wangu? Kwa sababu kwanza ni mpenzi wangu.
Mpenzi wako?
Ndiyo.
Sasa mwanangu, yaani kazi mwanangu utaiweza, unaendekeza mapenzi badala ya kazi kwanza. Mwanangu, utaweza kweli?
Kazi nitaiweza baba.
Utaweza?
Ndiyo. Mimi sijamwacha kwa lengo baya. Nimemwacha kwa sababu nina kazi yangu nataka anifanyie. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kabisa.
Kazi gani?
Utaijua tu babangu. Ngoja muda ufike.
Nikishaikamilisha hiyo kazi ni lazima nikwambie. Kwa hiyo ondoa shaka kabisa.
Sawa mwanangu, kwa vile nakuamini hamna shida, kwa sababu wewe nakuamini, hamna tatizo mwanangu, we jembe langu, ila ujitahidi kazi.
Niamini baba, nitafanya kazi vile ambavyo wewe unataka na vile inavyotakiwa.
Gumbuto, Gumbuto!
Ipo siri iliyojificha, inahitajika ujasiri ili niweze kubaini siri hii. Nitajua tu, lazima niufahamu ukweli.
Shemeji.
Niambie shemeji yangu.
Naona bado hujaanza kula.
Mimi nilikuwa nakusubiri wewe bwana hapa.
Ah.
Lakini cha ajabu naona umetoka na ndoo.
Bwana bwana. Shemeji mimi tayari. Yaani mimi hapa tayari. Mambo safi. Hapa si unaona? Baki wewe tu. Hapo naona unashangaa shangaa uelewi hapo. Hapo unaona kuna majani majani fulani, ugali mweupe huo. Ilo wa Makonde wenyewe unajua inaita nini hiyo? Wanaita chinduli. Sisi tunaita kisamvu hicho. Hapa kimepiwa nazi. Kitamu. Yes, mmezoea wali wali ule shemeji. Yaani hapo ukipiga huo ugali ukapiga na kisamvu hicho, unakaza. Eh? Sio shemeji uko mlaini mlaini. Kula bwana shemeji yangu.
Basi sawa shemeji yangu. Mimi nimekuelewa.
Eh. Basi ule sasa.
Acha nile. Wewe si fresh? Basi haina shida hiyo. Hilo limeisha bwana. Kwa hiyo kama wewe una uhakika ni fresh. Kwa wewe fresh hapo.
Ah, mimi safi shemeji yangu.
Ah, sawa, haina shida. Halo. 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 Ah. Shemeji.
Mbona uko peke yako tena?
Ndugu yangu upo msalani hapo.
Ah. Shemeji unakula ugali eh?
Karibu.
Shemeji unakula ugali kumbe jamani.
Njoo tule shemeji.
Umejuaje kama nina njaa? Ah! Shemeji, nilikuwa nina njaa.
We. Basi karibu.
Asante.
Amani lakini huko.
Ah, fresh, sema ninasikia njaa vibaya mno shemeji.
Anu karibia.
Asante.
Ah.
Ugali huu kapika mume wangu. Anapenda kupika ugali mgumu namjua.
Mshikaji anasumbua sana. Shemeji, wewe endelea kula, ngoja kwanza nakuja sasa.
Shemeji, tule ugali huu, tule.
Sawa, wewe endelea kwa sababu nahisi hapo utakuwa mtandao unasumbua sana. Maana hii safari ya tatu ananipigia. Sawa.
Yelele mama, yelele mama, yelele mama.
Halo.
Yelele mama,
Yaani wewe unakula, wewe unakula.
Yelele mama, yelele mama, yelele mama. Kasongo. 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 Yelele mama, yelele mama, yelele mama. Kasongo. Kasongo.